Hesabu 11, sio 11, 21, kuanzia mstari wa 4 hadi mstari wa 9. Maandiko yanayojulikana sana haya, sio mageni kabisa. Hesabu 21 kuanzia mstari wa 4 hadi mstari wa 9. Tafadhali aliyepata wa Kiswahili anaweza akatusomea. Kiswahili. Ndio. Haya.
Hesabu ya 21 kuanzia mstari wa 4. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya.
Katika mistari hii michache ambayo tumeisoma, nataka kuleta himizo fupi. Nafikiri nimewahi kuhubiri kutoka kwenye kipande hiki cha maandiko hapo nyuma, na nafikiri nikihubiri kwenye kipande hiki nilikihubiri chini ya mada ya dhambi za kuvunjika moyo, the sins of frustration, ya kwamba zipo dhambi aina aina ambazo zinatusongelea karibu sana wakati ambapo tu katika hali ya kuvunjika moyo, katika hali ya kukata tamaa, basi hizo dhambi zinatujia kwa upesi. Kweli zilizoko hapa ni zile zile, ila nataka kuletea himizo kutoka humu, pengine chini ya mada tofauti. Okay, so kichwa kitakuwa tofauti, lakini kweli ni zile zile. Na hapa tunaona kipindi fulani katika maisha ya wana wa Israeli katika matembezi yao jangwani. Najua walikuwa kule kwa miaka 40, na mojawapo kati ya majanga makubwa kabisa yanayorekodiwa katika safari yao ile nzima tunaiona hapa. Kuna vipindi kadha wa kadha walimwasi Mungu, walinung'unika, walilalamika, Bwana akawaadhibu vikali, na hii ndio mojawapo kati ya zile sehemu ambazo ni za kukumbukwa sana ya adhabu ya Mungu juu ya hawa jamaa kwa sababu ya kunung'unika kwao, kwa sababu ya kulalamika kwao, kwa sababu ya kukengeuka kwao mara kwa mara katika majaribu madogo yoyote yale, mioyo yao ilikuwa inageuka na mwacha Bwana kwa sababu wamevunjika moyo. Sasa nafikiri ukiangalia taswira nzima ya maisha ya wana wa Israeli jangwani yanaashiria kwa njia moja au nyingine safari yetu sisi, sio kama Wakristo, na tunaweza tukajifunza mengi sana katika maisha ya hawa. Sasa ile hoja ambayo nataka nikawaletea hapa ni kuwahimiza katika kuomba, kuwahimiza katika kuomba, kwa sababu mbadala wa kuomba inaweza kuwa moja kati ya mambo mawili, na saa zingine inakuwa mambo yote mawili. So here you find the only alternatives to prayer. So if you don't pray, you'll fall into these things. Yeah. Kuna mambo ambayo usipojipeana katika kuomba utajikuta ukijipeana kwayo. Nafikiri kimsingi ni mambo mawili. Watu ambao si wepesi wa kuomba, si wepesi wa kumwendea Bwana na hoja zao, si wepesi wa kummiminia Mungu shida na matatizo yao, utakuta watu hawa ni watu ambao ni wengi wa mafadhaiko. Okay? So they are constantly anxious. Where there is little prayer or no prayer, there is always anxiety. Mahali maombi ni machache au maombi ni duni, basi wasiwasi Na mahangaiko yanakuwa mengi, ile hali ya moyo kuwa juu juu. Nitafanyeje jamani katika hali hizi? Nitakuwa mgeni wa nani? Masuala kama hayo watu huuliza, sio? Yeah. So kuna ile anxiety ambayo huwa ndiye mgeni wa mtu yeyote ambaye hana tabia ya kumimina moyo wake kwa Bwana, atakuwa anxious. Na sababu yake ni kwamba wakati ambapo haumpatii Bwana hoja zako ni kwa sababu umeamua kuzibeba wewe mwenyewe. Right? Sasa Petro anatuambia kwamba mtwikeni Bwana mazito yenu, maana yeye anawajali, sio? Cast your cares unto him because he cares. Sasa wakati ambapo haujamtwika Bwana hoja zako au mazito yako, ina maana kwamba umeshikilia mazito yako, unadhani kwamba unaweza kuyabeba. Vita vyako unaweza ukavipigana wewe, mahitaji yako unaweza ukayakidhi wewe mwenyewe, na utakuta kwamba baada ya siku chache unagundua kwamba huwezi. Okay? Alafu kwa sababu ushaacha kumpelekea yule ambaye ana uwezo, unabaki una wasiwasi, nitafanyeje? Sasa unakuwa anxious, unakuwa na wasiwasi, you become frantic, unakuwa ni mtu ambaye umejaribu hili, umejaribu lile, hauna moyo ambao umetulia. So mtu ambaye si mwepesi wa kumimina moyo wake kwa Bwana atajikuta katika hali kama hizo. Ndio sababu kwenye Mathayo nafikiri 6, kuna Mathayo 6, lakini pia Wafilipi 4:6 inasema wala msifadhaike kuhusu jambo lolote, lakini katika mambo yote kwa kuomba na kusali na kutoa shukrani, acheni mahitaji yenu yajulikane kwa Mungu. So the antidote ya kinyume, dawa ya kuwa na wasiwasi ni kuomba. Sio sema mahali dawa hiyo hakuna, wasiwasi utakuwepo. So you see the relationship there. Lakini kuna tatizo lingine ambalo huwa linatupata tukiwa katika hali ya kutomtwika Bwana hoja zetu, wakati ambapo hatumpelekei Bwana mahitaji yetu katika maombi. Shida nyingine ambayo tunajikuta ndani yake huwa ni shida ya kunung'unika na kulalamika. Tunakuwa ni wingi wa kusema kuhusu mambo yetu kwa yeyote awezaye na atakaye kutusikiliza. So aidha utamjulisha Mungu hoja zako, na kama huwezi kumjulisha Mungu hoja zako, utabaki nazo kifuani mwako, na kwa sababu hauwezi kuzibeba utakuwa na wasiwasi, sio? Na wasiwasi nao unapokupita nguvu, unatafuta mtu wa kushiriki naye. Na mara mingi sisi tunapohusia watu matatizo yetu huwa ni katika taswira ya kulalamika. Oh, Bwana ameniacha. Oh, kanisa halijali. Hawa ndugu hawana upendo na mambo kama haya. Sasa wakati ambapo humpelekei Bwana hoja zako, utajikuta katika hali ya kunung'unika, hali ya kulalamika. Sasa hizi shida mbili wanaziona sana katika Wakristo ambao aidha ni wengi wa kunung'unika au ni wengi wa wasiwasi. Katika kitovu cha mambo yote haya huwa kuna hoja kwamba hawa si watu ambao ni wepesi kumhusisha Bwana hoja zao. Ni watu ambao wanampelekea Bwana hoja zao, wanamshirikisha Bwana matatizo yao. Ni watu watulivu mara nyingi, right? Na ni watu ambao si wepesi wa kuangukia dhambi hii ya kunung'unika na kulalamika. Sasa tatizo ambalo tuko nalo na wana wa Israeli, utakuta mara nyingi ilikuwa ni hilo. Hawa ni jamaa ambao Mungu aliwaonyesha mambo makubwa, mkono wenye nguvu uliowaokoa kutoka Misri, wakaona miujiza mingi kuanzia maangamizi ya Farao na jeshi lake kwenye bahari ya Shamu. Bwana amewalisha na kuwanywisha, amewapiga maadui zao. Lakini hawa jamaa karibu kila wakati walipopatwa na hoja yoyote, hitaji lolote, waliingia wasiwasi, na wasiwasi wao ukawapelekea kulalamika na kunung'unika. Kila mara walikuwa wanamnung'unikia Musa, wanamlalamikia Musa. Na kama ipo dhambi ambayo iliwakosesha wengi wao Kanaani ni hiyo. Kama ipo dhambi ambayo iliwafanya hawa wengi wakafa hapa jangwani miaka ya 40, ilikuwa ni kusafisha hawa jamaa. Ilikuwa ni dhambi hiyo ya kunung'unika na kulalamika. Sasa hapa katika mistari ambayo tumesoma tunapata mojawapo ya mifano Ya majanga makubwa yaliyowapata watu hawa kwa sababu ya wao kuitikia matatizo yao, sio kwa imani inayowasukuma katika maombi, bali kwa wasiwasi unaowasukuma katika manung'uniko, sio? Ndio ilikuwa hoja yao. Sasa tunaona kwenye mstari wa 4 ya kwamba kutoka mlima wa Hori wakachukua njia ya bahari ya Shamu kuzunguka mji wa Edomu, kuzunguka mji wa Edomu, sio? Sasa tunajua kwa nini walikuwa wanazunguka njia hiyo ya mbali. Ni kwa sababu baadhi ya makabila yalikuwa yanakaa yanamiliki zile njia za barabarani zilikataa kuwaruhusu, sio? Yeah. Haswa haswa hawa Waedomu. Na bado ukigundua Waedomu walikuwa ni jamaa zao, sio? The Edomites were relatives to the Israelites. Ni kweli? Manake Edomites babu yao ni nani? Babu yao ni Esau, sio? Edom nafikiri maana yake ni kitu chekundu. Ambao kitu chekundu nafikiri ambao ndio ilikuwa inaambatana na jina lilopatiwa Esau. Sasa hawa ndugu zao, lakini sasa wanataka kupita wakiwa barabarani kuelekea Canaan, Edom wakawa kataza, ikawabidi kwenda njia ya mbali, maandiko yanasema. Na kwa sababu ya kwenda njia ya mbali, majanga fulani yakawapata, au kuna masuala fulani ambayo yaliwapata. Tunaambiwa kwenye mstari wa 4 kwamba watu wakakosa subira. Kwa sababu hiyo njia ni ya mbali, wakakosa subira. Baada ya kukosa subira, mstari wa 5, wakamnung'unikia Musa na wakamnung'unikia Mungu. So njia imekuwa mbali kupita au kuliko walivyofikiria, wamekosa subira na sasa wanaongea kinyume cha Mungu na kinyume cha Musa. Lakini muhimu kuzingatia yale ambayo malalamiko wanayoyaleta haswa. Wanasema, mbona umetuleta hapa kutoka Misri ili tukafe katika jangwa hili? Kwani hapakuwa na chakula na maji? No, wakasema kwa kuwa hakuna chakula wala maji, nasi tunachukia hiki chakula kidhaifu. Sasa nasikia malalamiko ya mtu ambaye badala ya kwamba amwendee Mungu katika maombi kwa imani kwamba Bwana anatujali, atayakidhi mahitaji yetu, wameingia wasiwasi, wameanza manung'uniko na malalamiko juu ya Musa na juu ya Mungu. Na malalamiko yao yanachukua taswira kadhaa ambazo nafikiri zinaonekana wazi hapa. Kwanza, wananung'unika na wanalalamika kwa kukosa subira, kwa sababu wamekuwa na mashaka, wamekuwa na mashaka na Mungu, wamekuwa na mashaka na Mungu. Sasa jambo hili litapatikana mara kwa mara kwa watu ambao hawana tabia ya kupeleka hoja zao kwa Mungu katika maombi. Hatimaye moyo wako unakuwa na mashaka na Mungu. Wale ambao wana tabia ya kuwa na Mungu katika maombi kila wakati, wanamjua Mungu sana, mashaka yao yanakatwa katwa, yanapungua, maana wanamjua Mungu. Lakini yule ambaye ni mgeni na uwepo wa Mungu, hamjui Mungu na njia zake, kwa hiyo ana mashaka na Mungu. Sasa mashaka yao na Mungu yanadhihirika katika njia karibu tatu. Kwanza, they are impatient. Wako impatient, wanakosa subira. Kila ambacho wanajua Mungu amekiahidi wanakitaka lini? Wanakitaka lini? Hata si sasa. Wanakitaka tangu jana. Mshasikia wazungu wanasema kwamba you should have done this thing like yesterday. Yeah. That's the language of an impatient person. Mostly. Yeah, mostly. Not absolutely. So wamekosa subra.
Wanasema kwamba mbona Mungu hajatufikisha Kanaan tayari? Mbona njia hii ndefu, sio? Si kuna njia ya haraka hapa? Kwani Mungu hawezi kuwanyorosha hawa Waedomu akawaondosha tukapita hapa? Si Mungu alikuwa na uwezo? Sasa mbona Mungu hakupendezewa kuwaondosha hawa Waedomu walipobisha hawa jamaa, Mungu akawapisha njia ya of course Mungu alikuwa na malengo yake, si? Yeah. Mungu ana makusudi yake, na wakati fulani Mungu anafanya kazi katika maisha yetu, huwa tunataka afanye na njia zetu, kwa wakati wetu. Lakini saa zingine Mungu anaweza akachagua katika majaliwa yake njia ya mbali, na hiyo njia ya mbali ikawa ni kwa malengo ya kutuchonga sisi, sio? Maana always, kila mara katika kutembea na Mungu, kuna jamaa alikuwa ananiambia juzi kwamba nimependa ile neno la Kiswahili, lakini laja tu sasa lazima tulitumie neno mchakato, process. Yeah. Katika utendakazi wa Mungu na sisi, the process is almost always as important as the outcome. Yeah? Ule mchakato, yani ile njia ambayo tutapita na yote tunayoyapitia katika njia ile ni ya muhimu karibu sawa na mwisho, sio? Yeah. Hata kwa mfano ukiangalia katika wokovu wetu, Mungu anatuokoa leo, alafu tutakaa hapa duniani miaka 30 40 ndio tufike mbinguni, ile tunaita glorification. Lakini katikati ya kuokoka kwako na kutukuzwa kwako ni utukufu kiasi gani Mungu anapata hapa katikati? Mingi tu, sio? Sasa Mungu anatukuzwa katika kila hatua ya maisha yetu, katika kujaribiwa kwetu, katika kila kitu anatukuka. Okay? Ndio sababu hakupendezewa kutuokoa alafu kila aliyeokolewa anakufa sasa anaenda mbinguni. Hapana, anatuokoa alafu anatuacha hapa. Maana ana utukufu wa kuupokea katika njia. Yeah? So njia ni umuhimu wakati mwingine karibu sawa na mwisho wa safari. Sasa Mungu amewapitia katika hii njia ndefu kwa malengo yake, lakini sasa wameingia mashaka. Nimesema kiujumla wamekuwa na mashaka na Mungu. Sasa wamekuwa na mashaka na Mungu vipi? Wamekuwa na mashaka kwanza na nyakati na majira yake, sio? Wanaona Mungu huyu amechelewa sana. That is what impatience is. Yeah. Kukosa subra maana yake ni hiyo, ya kwamba unaona Mungu amefanyaje? Amechelewa. Nitakuoa. Mbona huyu bibi haji haraka? Mbona huyu bwana haji haraka, sio? Mimi natafuta kazi. Mbona Mungu aache nikae miaka yote? You see, nina maono fulani kutumikia Bwana kwa njia fulani. Mbona Mungu hajafanya haya already? Lakini Mungu anataka kujitolea utukufu mara nyingi katika mchakato wenyewe, katika barabara yenyewe. Lakini hao jamaa kwanza wameona mashaka, wameonea mashaka njia, wameonea shaka majira na nyakati za Mungu. So kwa sababu hiyo wameingia kukosa subira. Sasa hawana subira. Lakini ukiangalia kwa nafasi nyingine katika mstari wa 5 haswa, wanaingia mashaka na malengo ya Mungu. Malengo. What is God up to with all this? Wana mashaka na malengo. Mungu amelenga nini na haya? So unaona wanauliza swali, mbona umetuleta hapa kutoka Misri ili tufe jangwani? Sasa sisi tunajua wakati Mungu ametuma Musa kwenda kuwatoa wale jamaa, aliwaambiaje? Nenda kaambie Farao achilie watu wangu waondoke, waende wakaniabudu, wakanifanyie karamu jangwani. Si malengo ya Mungu yalikuwa wazi kabisa kwamba anawaita hao jamaa wawe taifa teule, taifa la ibada, taifa la kipekee katika ulimwengu, na akasema kwamba watoe katika nchi ya utumwa wapeleke kwenye nchi ya ahadi, nchi inayotiririka na asali na maziwa. Ndio malengo ya Mungu. Lakini kwa sababu ya matatizo ya hapa na pale, si tu kwamba wana mashaka na majira ya Mungu, wana mashaka na malengo. What does God intend with us? Je, Mungu ana nia njema na mimi? Na saa zingine ni kweli kwamba wakati Mungu anakupitia kwenye mchakato au kwenye mapito makali, Si rahisi kuona hatima yako, sio rahisi kuona mahali Mungu anaenda na haya. Hasa kwa mfano kama Mkristo, wakati Mungu anakurudi vikali, aidha kwa sababu ya dhambi au makosa fulani maishani mwako. Na marudi ya Mungu si mepesi saa zingine, si matamu. Uliza watu kama kina Daudi, ambaye alimkosea Mungu na Mungu akampita katika marudi mazito sana. Kupoteza watoto, kupoteza amani katika nyumba yake, kwa kipindi fulani akapoteza ufalme wake, yeah. Lakini hatimaye aliambulia kuwa mtu bora zaidi mwishowe kuliko alivyokuwa mwanzo, sio? Sasa haya ndio mambo ambayo tunayaona. Waebrania mwandishi anatuambia kwamba wala tusivunjike moyo tunaporudiwa na Mungu. Tusivunjike moyo kwa sababu Mungu anatuhudumia kama watoto. Alafu anasema kwamba wote ambao wamevumilia marudi ya Mungu, yale marudi ya Mungu mwisho wake ni tunda la nini? La haki. Lakini katika mapito yenyewe hakuna utamu pale. Kama kwa mfano ni marudi ya Mungu yanayotokamana na nidhamu ya kanisa kwa mfano. Na mara kwa mara kama Wakristo tunaangukia dhambi, sio? Unapoangukia dhambi lazima ndugu yako aje akwambie, "Hey, umekosea hapa," na kukemea. Wakati dhambi yako imekuwa dhambi sugu na kuletwa mbele ya wapendwa na kupitia katika mambo fulani fulani. Alafu pengine saa zingine inakuwa inalazimu hata kwamba utangazwe hadharani kwamba ndugu fulani, dada fulani katengwa kwa muda fulani au hatofanya mambo kadhaa kadhaa kwa sababu ya swala moja mbili tatu. Sasa yale mambo si mambo rahisi. Yeah? Saa ingine inahusisha aibu. Nani ambaye angependa dhambi yake itajwe hadharani mahali kwa sababu amekataa kutubu? Okay? So lakini Mungu anatupitisha katika yale ili hatimaye malengo yake mazuri yakatimie. Mara nyingi sana tunaona ya kwamba ili Mungu azalishe tunda la uvumilivu, tunda la uvumilivu maishani mwetu. Utayaona haya kwenye Warumi 5 kwa mfano, kuanzia 3 hadi 5, ya kwamba Mungu anaruhusu tupitie mambo mazito sana, mambo mazito mazito mazito, na anasema kwamba ni haya mambo mazito ndio ambayo yanajenga subira, yanajenga uvumilivu ndani yetu. Alafu yule atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakaye okoka. So unakuta kwamba Mungu ili alete matunda au mavuno mazuri maishani mwetu, anatupitisha katika mapito makali, lakini yale mapito kwa sababu ya ukali wake saa zingine tunashindwa kujua basi malengo ya hatimaye ya Mungu ni yapi katika hili. Okay, so kama Mkristo lazima tujue kuanzia mwanzo wa mapito haya ya kwamba Mungu ana malengo mazuri, lakini saa zingine yale malengo mazuri ya Mungu hupotea. Sasa hawa jamaa wanakuwa na mashaka kwanza na nyakati na majira ya Mungu, alafu watakuwa na mashaka na malengo. Hasa wanamshtakia Mungu ya kwamba Mungu amewatoa Misri ili waje wafanyeje jangwani? Waje wapi? Is that why God brought them? No, no, God didn't bring them for that reason. No. Hiyo sio sababu Mungu aliwaleta huko. Mungu aliwaleta hapa kwamba wakaabudu na hatimaye wapeleke Kanaan, lakini kwa sababu ya mapito makali wanakuwa na mashaka na haya malengo ya Mungu. Na wanakuwa na mashaka na tuyahitaji the provision of God. Yeah. Utoshelezaji wa Mungu. Maana tuna mojawapo kati ya vilio wanavyotoa hapa ni kwamba hakuna chakula na hakuna maji. That's the basic accusation. Umetuleta tuje tufe kwa sababu hakuna chakula na hakuna maji. Yeah. Sasa mpaka hapa tunajua historia ya hawa jamaa. Mara ngapi Mungu ashawapatia maji, including maji kutoka kwenye mwamba? Si Mungu amefanya hivyo? Mara ngapi Mungu ashawapatia chakula katika njia za kimuujiza kabisa? Si walipatiwa mana wakala, eh? Waliposikia kwamba wamechoka na chakula moja, si Mungu alituma vindege, si vindege vaitwaje vile kwa quail ni nini kwa Kiswahili? Shomoro? I don't know. Whatever. Lakini Mungu alituma vindege.
Au quails au ndege ambao waliwatuma leo hii ni ndege ambao wanauzwa kwa hela nyingi sana, sio? Na mayai yao wanauzwa bei ghali sana. Mungu alikuwa anawaleta tu, wanakuja wanaanguka hapa. Na jamaa wanarokota. So Mungu aliwalisha tu. Lakini shtaka lao juu ya Mungu ni kwamba hakuna chakula huko, hakuna maji huko. Sasa hoja hapa si kwamba ilikuwa hakuna chakula. Na nafikiri mara mingi tunapolalamika na kunung'unika huwa si kwa sababu hakuna kile tunachokihitaji kimsingi. No, huwa kiko, ni vile hatukipendi. Haturidhiki nacho, sio? Sasa kwa nini hawa wanasema kwamba hakuna chakula, hakuna maji? Ni kwa sababu roho zao hazipendi. Wanasema na roho zetu zina kinai hiki chakula kidhaifu. Sasa kile ambacho Mungu amekileta, wanapokilinganisha na kile ambacho walikuwa wanakipata kule Misri, wanakiita chakula kidhaifu. How dare they? Wanathubutu vipi kuita alichokileta Mungu kidhaifu? Really? So kimsingi hapo unakuta kama ni watu ambao wanaona mashaka kwanza na nyakati za Mungu na majira yake, wanaona mashaka na malengo ya Mungu, na sasa wanaona mashaka na matoshelezo, the supply that God gives. Yeah. Wanabishana nao. Mungu ameleta, haitoshi hii. Alichokileta Mungu hakifai. Yeah. Na Mungu anajua jinsi ambavyo anatushughulikia kila hatua ya maisha yetu. Anakupatia kile ambacho wewe anajua unakihitaji, si kila mara kile unachokitaka. Na saa zingine tunachohitaji tunachokitaka ni vitu viwili tofauti. Sasa mara nyingi tuna confuse hivyo, na malalamishi yetu mengi hutokea hapa. Kuna kile ambacho tunakihitaji na Mungu anakijua hicho, lakini kuna kile ambacho tunakitaka, hicho pia Mungu anakijua, lakini atakachotupatia Mungu ni kile ambacho tunakihitaji. Zingatia Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi wake jinsi ya kuomba, alisema muombe mkisema, Baba yetu ya mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Hiyo sehemu ya kwanza kabisa ni maombi ambayo yanahusiana na Mungu na utukufu wake. Tutakuwa tunaongea kuhusu haya baadaye tukirejea ile kitabu cha Mathayo. Si maombi yote yanahusiana na mahitaji yetu. Si maombi yote ambayo yanahusiana na mahitaji yetu. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, alafu mengine mtazidishiwa. Hasa katika sala ya Bwana Kristo anawafunza wanafunzi wake hilo. The first prayer item, kiomba ombeni hivi. Vipi? Baba yetu aliye mbinguni, jina lako li. Sababu letu la kwanza ni kwamba jina lake likatukuzwe. Hasa katika kutukuzwa jina lake, saa zingine latukuzwa katika furaha yangu, saa zingine jina lake latukuzwa katika dhiki yangu. Okay? So priority yangu, kipaumbele kwangu mimi si furaha yangu wala dhiki yangu, ni utukufu wa Sasa tunaongea kama Paulo Filipi 1, ima kwa mauti au kwa uzima, Bwana atatukuzwa katika mwili wangu. So tangulize, Baba yetu mbinguni, jina lako litukuzwe. Maombi yetu kwanza ni kwa yale mambo yanayomtukuza Mungu, alafu ufalme wako uje. Maana yake nini? Unalotaka lifanyike hapa duniani kama inavyofanyika mbinguni. Tunajua hii dunia ni mahali ambapo watu hawapendi Mungu, hawapendi mapenzi yake, na sisi tuko hapa na ni wawakilishi wake. Tamanio letu kubwa kuliko yote ni gani? Ya kwamba kama kulivyo kule kuwe hivyo hapa. So tunaombea hivyo. Ndio sababu tunaombea wokovu wa nafsi, sio? Ndio sababu tunaombea maongeo ya kanisa. Ndio sababu tunaombea kupandwa kwa makanisa mapya. Maanake haya malengo yanapozidi kutekelezwa, mapenzi ya Mungu yanafanyika hapa kama mbinguni. Sema mahitaji ya kwanza ni mahitaji yanayohusiana na Mungu na utukufu wake na mapenzi yake na ufalme wake. Alafu anapokuja katika mahitaji yetu anasema utupe leo mkate wetu wa kila siku, utupe leo mkate. So anataja mkate pale. Sasa neno mkate au daily bread, mkate haimaanishi kwamba lazima iwe ni mkate ule wa kawaida unaojua uliookwa kwa unga wa ngano pengine na mafuta na nini. Mkate pale ikiwa inawakilisha that which is most basic for our survival.
Kile ambacho ni cha msingi kabisa kwa kuendelea kuishi kwetu. In other words, give us what we need. Tupe kile ambacho tunakihitaji. Sasa ipo tofauti kati ya tunachokihitaji na tunachokitaka. Mara mingi tunakuwa stressed out, eh? Tunakuwa watu ambao tumekuwa na msongo wa mawazo, na kinachotusonga mawazo yetu si mahitaji, ni matakwa. Mbona mimi nasonga matuta tu na huyu ameweka rasta? Sasa rasta na matuta pale kuna mahitaji kweli? Yale ni matakwa, sio? So hawa jamaa Mungu amekuwa mwaminifu kuyakidhi mahitaji yao, lakini hawakuridhika wale. Wanataka Mungu awapatie matakwa yao. Sasa wana mashaka na matoshelezo ya Mungu. Wana mashaka na matoshelezo ya Mungu. Sasa tunaweza tukataja mengine, lakini kimsingi haya mambo matatu, hizi njia tatu ndio ambazo tunaona wanavyokuwa na mashaka na Mungu. Kivipi? Mashaka na nyakati zake na majira yake, wamekosa subra. Mashaka na malengo yake, mbona umetuleta hapa kutuua? Mashaka na matoshelezo yake, hakuna chakula iko lakini ni hiki kidhaifu, sio? Yeah, so wana question, wanakosoa, kwani Mungu hauna bora zaidi ya kuleta kupita hii. Sasa mmoja wapo kati ya mambo ambayo utayakuta katika mioyo ya watu ambao ni wa kuomba ni watu ambao mioyo yao inaridhika upesi, sio? Yeah. Manake amekuwa na Mungu, na hata kabla Mungu hajajibu maombi yake, Mungu amejifunua kwake. Sasa anazielewa, anaelewa majira ya Mungu, right? Anaelewa malengo ya Mungu, sio? Na anaelewa majaliwa yake, matoshelezo yake. So yale atakayoyaleta Mungu atayapokea kwa mikono miwili, si kwa kulalamika. Maana kuja kwamba haya yaliyokuja ni majibu kutoka kwa Mungu ambaye nilimuomba. Lakini mtu ambaye haombi huwa hana muda wa kuwaza haya. So hapo unakuta kwamba kulalamika kwao kunatokamana na swala zima ya kwamba wana mashaka na Mungu. Wana mashaka na Mungu. Na hii ndio taswira ambayo utaiona mara nyingi kwa watu ambao hawana tabia ya kumimina mioyo yao kwa Mungu, tabia ya kuomba. Siku zote wana mashaka naye. Sasa mstari wa 6, na hii sitaki kuendea sana. Mstari wa 6 tunaona mwitikio wa Mungu kwa watu hawa, sio? Sasa hii haionekani kuwa ni dhambi kubwa. Kwani dhambi kubwa waliofanya hawakuzini hao, hawaonekani kuvunja moja kati ya amri zile 10. Lalamika tu, nungunika kidogo tu. Saa ingine tunafanya dhambi alafu tunapoadhibiwa tunasema hii ni dhambi ndogo tu, mbona Mungu anaitikia kwa fujo hivi? Jamaa walikula tunda tu, tunda tu, yani usile tunda, tunda tu basi, Mungu ndo jamani. Hii si no overreaction. Hao jamaa ni kunung'unika tu. Hawajapiga mtu, hawajaua mtu, hawajaabudu sanamu, angalau si moja kwa moja. Ni kunung'unika na kulalamika. Lakini Mungu katika mstari wa 5 wa 6 anadhihirisha chuki yake nzito juu ya dhambi katika fani zake zote. God hates all sin. Mungu anachukia dhambi yote na anatuma adhabu kubwa. So panakuwa na nyoka wa moto tunaambiwa, ambao wameuma watu hivi kwamba watu wengi wa Israeli wakafa. Watu wengi wa Israeli wakafa. So Mungu anatuma ishara au anatuma taswira ya adhabu yake. Tunaweza tukaita kwa muktadha wetu marudi yake, sio? Yeah. Kwa wasiomjua Kristo ni adhabu kali, sio? Lakini kwa wanaomjua Kristo ni marudi. Na ni kweli kwamba kuna vipindi ambapo tunapoiacha nyumba ya maombi tukaingia katika himaya ya manunguniko na mafadhaiko, Mungu basi analeta mapigo yake, sio? Leta Marudi makali. So lakini mada kubwa ya mstari wa 6 ni kwamba Mungu anaweka wazi chukizo au jinsi ambavyo moyo wako unachukizwa na dhambi pasi na kujali kwamba ni ndogo au ni kubwa. Na mwenye dhambi aliye hapa lazima ajue kwamba dhambi iliyo ndogo zaidi machoni pako inatosha kupeleka wewe jehanamu mara milioni 1 tena na tena na tena. Dhambi katika maisha ya Mkristo yanaweza kaleta marudi makali sana juu ya maisha yetu. Hiyo ndio taswira ambayo tunaiona katika wale nyoka wa shaba wanaowauma wengi, alafu wengi wanakufa. So lengo la Mungu hapa nini katika haya? Mstari wa 7. Okay? Mstari wa 7. Katika mstari wa 7 tunaona hapa yale mambo ambayo yanazaliwa na adhabu hii kali au marudi haya makali yalipelekea nini? Yalipelekea nini? Yalipelekea mabadiliko makubwa. Hebu angalia mstari wa 5. And these people spoke against God and against Moses. Huu ndio mwelekeo wa moyo wao mara ya kwanza, kunung'unika, kulalamika, kulaumu. Mstari wa 7, kwa sababu ya mapigo haya, kwa sababu ya nyoka hawa wa shaba kuja, hiyo taswira imebadilisha kabisa mwitikio wa mioyo yao. Wanamjia Mungu tena, wanamjia Musa tena, lakini hawaji kwa kuongea lawama, hawaji kwa kuongea lalama. And the people came to Moses and said, now they're talking. Eh? God knows how to get you to talk. Yeah. Mungu anajua jinsi ya kuleta katika meza ya mazungumzo. In other words, Mungu anajua jinsi ya kutuleta katika chumba cha maombi, sio? Yeah, God can restore us there. Na saa zingine Mungu anatumia marudi makali sana wakati ambapo tumesahau kuomba. Tumeingia katika himaya ya kunung'unika na kulalamika na kuwa na wasiwasi. Mungu ana njia ya kutuleta katika magoti yetu. So hapo tunaona watu ambao they have rediscovered prayer, wamegundua tena maombi na haswa maombi ya toba, kumrejelea Mungu. So wakamjia Musa wakamwambia, tumetenda dhambi. Kivipi? Kwa kuongea kinyume na Bwana na kinyume na wewe. Omba basi kwa Bwana akaondoe nyoka. So now they realize the value of prayer. Wanahitaji maombi. So wanakuja kwa Musa, alafu wanamlilia Musa na wanamuomba moja kwa moja, wanakiri dhambi zao, alafu wanahitaji maombi, wanahitaji maombi. Lakini hebu zingatia kwamba ipo taswira inayojitokeza hapa kwamba si maombi tu wanahitaji. Manake nafikiri kuna picha nzuri hapa ya jinsi ambavyo sisi nafaa tu tumrejelee Mungu, sio? Hawaoni ule ujasiri wa kuja moja kwa moja. Manake wanajua wao ni wenye dhambi. So mbona wanamjia Musa? Manake wanahitaji mpatanishi. Wanahitaji mpatanishi. Wanajua kuna vita baina yetu sisi na Mungu. There is this problem, iko vita. Na siku zote mwenye dhambi ana vita na Mungu na anahitaji mpatanishi. Na wanajua nikienda peke yangu hapa sitoboi. Maombi mwenye dhambi ni kelele, maandiko yanasema mbele za Mungu. So hawa jamaa wanagundua haja ya maombi, wanagundua haja ya kumrejelea Mungu katika toba kwa sababu ya dhambi yao ambao wameitenda hapa, lakini wanajua kwamba Mungu hatawapokea pasi na mpatanishi. Hasa katika hili tunaona kufunuliwa kwa haja ya mwanadamu, awe ameokoka awe hajaokoka, katika ngazi zote mbili, mwanadamu atangamane na Mungu ambaye ana hasira juu ya dhambi, anahitaji mpatanishi, sio? Sasa Musa hapa anakuwa ndio taswira hiyo ya mpatanishi. So Moses prayed for the people. Na tunajua kwamba Musa katika Agano la Kale ni kielelezo, ni kivuli cha yeye atakaye kuja. Na si mimi nasema hivi, Mungu alimzungumzia Musa kwenye Kumbukumbu la Torati 18 kwamba baadaye nitawainulia hawa watu nabii mwingine kama wewe. Tunajua huyo nabii ni Kristo kwa sababu kitabu cha Matendo kinamtambua Kristo mwenyewe kwamba ndiye utimilizaji wa ule unabii. So Musa hapa anaashiria upatanishi wa Kristo. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5, panaye Mungu mmoja tu na mpatanishi mmoja tu baina ya Mungu na wanadamu, ni mwanadamu Yesu Kristo. Hawa jamaa wanagundua makosa yao na dhambi zao na wanamjia Mungu tena katika toba kupitia kwa mpatanishi Kristo Yesu, ambaye hapa anaashiriwa na nani? Anaashiriwa na Musa. Sasa hakuna njia ya upatanishi baina ya sisi na Mungu. Yeah. Tunamtegemea Mungu, tunamtegemea Kristo mpatanishi kutuleta kwa Mungu mara ya kwanza kama wenye dhambi, right? Kwa kazi yake ya msalaba. So kama uko hapa pengine umekuwa ukidhania kwamba matendo yako mema yanakufaa, hayakufai, huwezi kujileta mwenyewe, unahitaji mpatanishi, sio? Yeah. Lakini hata baada ya kwamba tumeokoka, tunahitaji uombezi wa Kristo, si ndio? We need his intercession. Maandiko yanasema kwamba ameketi kwenye mkono wa kuume wa Baba anatufanyia maombezi hata sasa. But swala hapa ni kwamba tunahitaji mpatanishi. Mstari wa 8, Bwana anajibu maombi ya mpatanishi kwa kujibu maombi yao, na katika jawabu ambalo latoka pana ufunuo wa uwazi hata zaidi wa Kristo, sio? Yeah. So Musa anakuwa ni ishara ya mpatanishi. So amemkimbilia Musa kwa upatanishi, aombee kwa Mungu. Majibu ya Mungu kwa Musa na maombi yake ni kuwafunulia the ultimate mediator. Maana Mungu anasema kwamba tengeza nyoka wa shaba wa moto vile vile na umtie kwenye, tengeza nyoka wa moto umweke juu ya mti, ili yeyote aliyeumwa anapomwangalia apate kuishi. Musa akatengeneza nyoka wa shaba. Sasa tengeza nyoka wa shaba atundikwe juu ya mti. Hatuna haja ya kuguess, nyoka inamaanisha nini, mti unamaanisha nini? Hapana. Kristo Yesu mwenyewe anadai kuyatimiza maandiko haya. Yohana 3:16. Yohana 3:14. Yeah. Kabla tujakuja mstari wa 16 ambao ndio watu wengi wanaojua, kuna mistari miwili pale ambayo inatangulia 16. 14, Musa, kama Musa alivyoinua nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu lazima ainuliwe ili yeyote amwaminie apate uzima wa milele. So Kristo analinganishwa na nyoka yule wa shaba aliyeko kwenye mti, na Kristo anatundikwa kwenye mti, kwamba yeye akawe ndiye mpatanishi baina ya Mungu na baina ya Mungu na wanadamu ambao ni wenye dhambi, baina ya Mungu na wanadamu ambao ni wenye dhambi. So hao jamaa wanaona haja ya mpatanishi. Musa akawa ni taswira ya Kristo. Katika kujibu maombi yao, Mungu anafunua Kristo hata wazi zaidi. Na ndio. So tunaambiwa kwenye mstari wa 9 bado kwamba Musa alitengeneza nyoka wa shaba akamweka juu ya mti. Sasa kile ambacho hatuambiwi hapa ni kwamba kila mmoja alimwangalia. No, we are not told that. Hiyo tunaambiwa kwamba kila aliyemwangalia ali. Now how many people looked at the snake? We don't know. We are not told everyone looked. But what we are told is if a serpent bit anyone and he would look at the bronze serpent, he would live. So the issue here is a personal faith, isn't it? Yeah. Kristo ameshaangikwa msalabani, mpatanishi ameshapatikana. Sasa iko amri inatumwa kwa wote, look and live. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. So si kila mmoja alitazama, lakini wote waliotazama waliishi, sio?
Yeah. Na hata hivi leo Kristo huyo angali ameangikwa msalabani, amekufa pale, amefufuka, amepaa mbinguni na sasa ameketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu. Yeyote ambaye ameumwa na nyoka huyu. Sasa inawezekana kwamba uko hapa na sumu ya dhambi ingalipo katika damu yako inakimbia, maana yake bado haujasamehewa dhambi, hujamjua Kristo. Wewe ni mwingi wa malalamiko, sio? Maisha yako yamejaa manunguniko, yamejaa malalamiko, yamejaa anxiety, kwa sababu una mashaka na nani? Na Mungu. Hujawahi kupeana maisha yako kwa Mungu na ukamtegemea kabisa. Ili kwamba ukategemee na ukawe na ujasiri, confidence na nyakati zake, confidence na upeanaji wake, confidence na malengo yake. Unaweza ukamtizama huyo Kristo sasa hivi mahali ulipo, now in your heart. Maana tumwangalie kwa macho haya, mwangalia kwa macho ya ndani. Neno la Mungu li karibu nawe, pamoja nawe, moyoni mwako, hata kinywani mwako, neno la imani tunalolitamka kwamba ukiamini kwamba Kristo ni mwana wa Mungu na amefufuliwa kutoka kwa wafu, basi unapata uzima. Okay? Na inawezekana kwamba pengine wewe uko hapa na umeokoka na unaona katika maisha yako umekuwa mwingi wa haya mambo ambayo tumeyazungumza. Ni mwingi wa kunung'unika, ni mwingi wa wasiwasi, una mashaka mengi na njia za Mungu, nyakati zake, malengo yake. Una mashaka na matoshelezo yake, kwa sababu umetelekeza maombi, sio? Umefungua njia kwa roho kama hiyo. Sasa unaweza na pengine umelipa gharama kubwa, sio kama walivyolipa hao. Kwa sababu hiyo lazima itakuleta katika taabu mbalimbali. Ipo nafasi ya kugundua tena ya kwamba Mungu ametupatia neema hii ya maombi kuwa njia ya sisi kuwasilisha frustration zetu, kuwasilisha hoja zetu na mafadhaiko yetu kwake. Na ukishawasilisha hivyo, unaweza ukaenda ukalala ukiwa na amani, hata kabla hajatenda yale ambayo umesema. Unategemea atatenda kwa wakati wake. Okay? Hata kama huoni kama malengo yale yanawiana sana na moyo wako, unaamini kama malengo yake ni mazuri. Hata kama pengine kile unachokiona sasa hakiambatani kile ulikuwa unakiomba, lakini kwa sababu Bwana amekileta, asante Bwana, sio? Yeah. So you can rediscover, unaweza ukagundua tena ile nafasi ya kumwamini Bwana katika maombi na kupumzika katika mikono yake, kwa sababu tunajua kwamba tunayo amani naye kupitia kwa Kristo Yesu. So himizo langu ni kwamba tusitelekeze maombi, tusitelekeze maombi kibinafsi, tusitelekeze maombi ya kiujumla kama hivi, kwa sababu tukitelekeza maombi tutateleza turegee katika hali hii ya kuwa na mashaka na Mungu katika tafsira zote, tuangukie katika kunung'unika, kulalamika, kuwa na wasiwasi, na kwa njia hiyo tutajiletea madhara hata zaidi. Okay. So ni himizo la kuzidi na kudumu katika kusali, katika kuomba, kuomba kupitia kwa mpatanishi ambaye ni Kristo Yesu Bwana wetu. Sasa tuna nafasi hata mchana wa leo katika mahitaji yetu yote ambayo tuko nayo, kwamba kupitia kwa Kristo Yesu tunaweza tukaleta hizo hoja na tuna ujasiri kwamba atatusikia.